Mimi nashangazwa sana sana, na hii naomba niseme kutoka moyoni. Unaacha kuposti nguo zako unazouza au hata angalau shule ambayo inakuingizia hela, unaposti tu mtu amekaa tu huko. Nikaambia mkome hiyo tabia, mkitaka mimi niwe rafiki yenu. Mnanikwaza. Hebu posti maharage yako hii mimi ninunue nipeleke shule. Posti. Unajua mnapoteza muda, sio kwamba ukiniposti ndio unipendi au unanipenda. Hapana. Posti kazi zangu.
Sawa sawa.
Kama unataka kunisupport, support Paradise yangu. Support Patrick Mission yangu.
Sawa.
Haya mambo Dar es Salaam hawafanyi, mnafanya nyinyi tu hapa. Dodoma hawafanyi. Kuna dada mmoja mpaka nikamtoa hapa nikamwambia kafanye biashara Dodoma, wewe hapa hutaweza kuendelea. Hapa wanafarijiana usiku, jioni wanachekana. Akaenda Dodoma, sasa amefungua mradi mkubwa. Tumekuwa waongo mpaka shetani anatushangaa.
Kwa kweli.
Yamefika mahala mtu anaposti, mtu anapanda gari. Huo ni jana kuna mtu ametuletea sabuni pale, tumemuungisha. Hivi ukiposti nguo unazoshona, mimi sita naambia katika lile kundi naomba uje ushone nguo za shule.
Sawa sawa.
Sasa wewe unaposti nguo za watu, mimi wananifaidisha nini? Mnapoteza fursa mle ndani, mna wakina ndele wengi.
Kweli.
Kwa sababu mimi nimo mle ndani, nataka kujua changamoto za makundi yenu. Na kweli tupo mle kwa ajili ya changamoto na kupata taarifa za muhimu. Lakini mmegeuza yale makundi kama vijiwe vya familia. Mkiyatumia vizuri makundi yenu, kama unauza maharage ukayaposti maharage kwa makundi 7, utakuwa kina ndele 10.
Kweli.
Hata unasema kaka, nimekwama, naomba ni support 500,000. Mdogo wangu, hiyo asubuhi mapema, pap, hiyo hapo. Sababu nakuona unavyohangaika mdogo wangu. Moyo wangu unaniuma nikishindwa kukusaidia. Sababu nimekuona kwa macho yangu ukihangaika. Tubadilike fikra na misimamo, mtafika kama nilivyofika mimi. Mimi kilichonisaidia ni misimamo. Watu sio nini, nikamwambia subirini mtaona. Tumefika na mmeona. Na bado msimamo wangu uko pale pale kwamba malengo yangu makubwa kupata fedha ni kwa ajili ya watu maskini. Siku hata nikikaa chini nasema hapana, hela kama imezidi milioni 40, hebu nigawe hizi hela. Miaka ya nyuma nilikuwa nadili sana na huduma za jamii. Sasa hizi nimewambia serikali, siji shuleni, siji wapi, siji wapi. Nataka niwezeshe mtu mmoja mmoja.